Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezua mjadala mkubwa nchini humo baada ya kudai kuwa maandamano na mgomo wa kitaifa uliofanyika jana Jumapili, Agosti 17 mwaka 2025 umepunguza uwezekano wa kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha vita na kundi la Hamas. Akizungumza mwanzoni mwa kikao cha baraza la mawaziri, Netanyahu alisema kuwa wito wa kusitisha vita bila kushinda Hamas unawapa nguvu magaidi na kudhoofisha juhudi za kuwaokoa mateka walioko Gaza. Wale wanaotaka vita vikome kabla ya Hamas kushindwa, si tu kwamba wanatia nguvu msimamo wa Hamas na kuchelewesha kuachiliwa kwa mateka wetu, bali pia wanahakikisha kuwa mauaji ya Oktoba 7 yajirudie tena na tena na kwamba watoto wetu watapigana tena na tena katika vita visivyoisha, alisema Netanyahu. Waziri mkuu huyo alisisitiza kuwa dhamira ya Israel ni kuikamilisha operesheni ya kijeshi kwa kuisambaratisha kabisa Hamas, akiongeza kuwa amedhamiria kutekeleza uamuzi wa Baraza la Usalama wa Taifa uliotaka jeshi la IDF kuiteka Gaza kama sehemu ya kuhakikisha Hamas haijizatiti tena kijeshi. Kauli za Netanyahu zilikumbana na ghadhabu kutoka kwa familia za mateka waliobaki mikononi mwa Hamas. Kundi la Hostage Families Forum linalowakilisha wengi wa jamaa wa mateka lilimtuhumu Netanyahu kwa kusema uongo kwa umma na kukataa fursa za kufanikisha makubaliano ya kuwarejesha wapendwa wao nyumbani. Netanyahu, kwa miezi 12 mateka wameendelea kuteseka Gaza. Chini ya uongozi wako, fanya mkataba na ulete wapendwa wetu nyumbani na umalize vita. Waliongeza kuwa kila mtu nchini Israel sasa anajua kwamba kulikuwepo na fursa nyingi za kuwarudisha mateka. Aliyezizuia na kuzikataa na kuzikwepa ndiye aliyepandisha gharama ya mchakato huo. Mgomo huu wa kitaifa ulioitishwa na Baraza la Oktoba uliungwa mkono na mamia ya mashirika, taasisi za elimu, makampuni ya teknolojia na mamlaka za mitaa. Maelfu ya watu walishiriki katika maandamano na kufunga barabara na makutano katika maeneo mbalimbali ya nchi, wakitoa wito wa kusitisha vita, kuwarudisha mateka nyumbani na kuwawajibisha viongozi kwa kushindwa kuzuia shambulio la Oktoba 7. Ingawa chama kikuu cha wafanyakazi nchini Israel hakikujiunga rasmi na mgomo huo, baadhi ya mashirika yaliruhusu wafanyakazi wao kushiriki. Netanyahu alisema kuwa Hamas bado inakataa masharti ya Israel ya kumaliza vita ambayo ni pamoja na kusalimisha silaha zote na kuruhusu Israel kuendelea kulinda usalama katika ukanda wa Gaza. Alisema Hamas inataka Israel iondoke Gaza kabisa, ikiwemo eneo la mipaka ya Philadelphia katika ukanda wa Gaza na Misri, jambo ambalo alisema litaruhusu kundi hilo kujizatiti upya kijeshi na kufanya mashambulizi zaidi. Hii itawawezesha Hamas kujipanga tena, kujiimarisha kijeshi na kutushambulia tena, alisema Netanyahu, akirudia misimamo ya mawaziri wengine katika serikali yake walioshutumu waandamanaji kwa kuletea taifa mpasuko na kuisaidia Hamas. Kati ya watu 251 waliotekwa Oktoba 7, bado mateka 50 wanashikiliwa Gaza. Serikali ya Israel imethibitisha kuwa watu 28 kati yao wamefariki huku 20 wanaaminika kuwa hai na kuna wasiwasi mkubwa juu ya hali ya wawili wengine. Katika makubaliano mawili yaliyopita, Novemba mwaka 2023 na Januari Februari mwaka huu, jumla ya mateka 135 walifunguliwa huku miili ya mateka wengine 8 ikirejeshwa. Mateka wengine 5 walifunguliwa nje ya makubaliano rasmi na wanajeshi wa IDF wameokoa mateka 8 huku miili ya mateka 49 ikiwa imepatikana wakati wa vita. Hali ya sasa inaonyesha mgawanyiko mkubwa unaoendelea nchini Israel kati ya serikali ya Netanyahu na idadi kubwa ya raia wanaotaka mwelekeo mpya. Wito wa kumaliza vita na kuokoa mateka unazidi kuongezeka huku serikali ikisisitiza kuwa ni lazima Hamas ishindwe kabisa kijeshi. Hili ni jaribio la kusawazisha kati ya usalama wa taifa na dhamira ya kibinadamu, vita au mazungumzo.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia Hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.